Ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia usiku na mchana tofauti. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye yeye ambaye jaala al-laila wan-nahara khilfatan, amejalia usiku na mchana tofauti. Liman arada an yadhakara, kwa hiyo anayetaka akumbuke uwezo na nguvu zake Allah, au arada shukura, au anataka amshukuru sana Mola wake. Ya ahla salah, ya ahla salah, enyi watu wenye kuswali. Inna Allaha azza wa jalla ja'ala alwaqti fursatan lil'amali salihin nafi'i. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia huu wakati ni fursa, fursatu dhahabia, kwa ajili ya kufanya matendo mazuri ambayo yatakupa manufaa wewe. Wahtirami alwaqti min ahami awamili najahi, na kuutukuza huu wakati ni katika jambo muhimu lenye kukupa wewe manufaa katika maisha haya. Fama balagha ahadul majda, hakuna yoyote atakayefikia kheri, utukufu, wala wasala ila alulia, wala atakayefikia cheo cha juu, illa bimuhafadhati ala waktihi, isipokuwa yule atakaye uhifadhi wakati wake, wa hirsihi, na lile pupa lake, ala an yakuna nafi'an li nafsihi, wakati uwe unanufaisha yeye kama yeye, au liwatanihi, anautumia wakati kwa ajili ya kupata manufaa watu wake, wali ummatihi, na kwa ajili ya ummati wake, walilalamin, na kwa ajili ya ulimwengu. Unautumia wakati ili ndugu zako Waislamu wapate manufaa, ili wewe kama wewe upate manufaa, ili watu wako nyumbani wapate manufaa. Huyu ndiye atakayefikia katika daraja tukufu. Falladhi yuhsinu idaratan, yule ambaye amejipanga, yule aliyejipanga katika kuutumia wakati, yaj'alu li'amalihi juz'an, anaupanga wakati wake, wala yufarritu fihi, hadhulumu upande wowote, anajipangia kila kitu, anakiweka nafasi yake. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema, inna lirabbika alaika haqqan. Si kila wakati wewe uko msikitini tu, subhanallah subhanallah, wewe uko msikitini tu, ati unautumia wakati wewe unamwachia Mungu wote wakati. Si sawa. Inna lirabbika alaika haqqan, Mola wako ana haki, mpe haki yake. Wali ahlika alaika haqqan, ahali zako wewe wana haki, wape haki zao. Wali nafsika alaika haqqan, na nafsi yako ina haki, ipe nafsi yako haki. Mchana umefunga, usiku unakesha, si sawa. Ati wakati wote umemkabidhi Mola wako. Faati kulla dhi haqqin haqqahu, kipe kila chenye haki haki yake. Hakadha yantadhimun yatimu tandhimu alawqat, wewe utakuwa umeupanga vizuri wakati wako, umekipa kila kitu haki yake. Nafsi yako umepa haki, Mola wako umeupa haki, na watu wako umewapa haki zao. Umejipanga kweli kweli. Wa adam tadhiiha, huku uzipoteza, huku utumia vizuri vibaya wakati wako. Wakad qila fil mathali, pamesema mfano, annasu yufakiruna daiman kaifa yaqdhuna awqatahum, watu huwa wanafikiria sana vipi waupitishe wakati wao. Walakinna aluqala, walio na akili, yufakiruna kaifa yastathmirunaha, vipi utawapa faida, utautumia wakati, wakati huo utakuwa ndani yake umepata nini? Ujira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fatarahum imma fi amalin, utawaona ama wako katika amali, hum lahu mutqinunan, amali wanazifanya kwa uhakika. Fi qiraati alqur'ani, wamekaa wakati mwingine wanajisomea Qur'ani, wakati mwingine wamo misikitini wanajisomea darasani mbalimbali.
Fa Allahumma wafiqna litaatika, e Mola wetu tuwafikishe katika kukutii wewe. Ayuha almusalluna, inna awwalu ma natawassa bihi, jambo la kwanza tulilokumbushana leo, tulilohusiana leo, ataqwallahi. Yote yaache, chukua hili. Tumekumbushana nini? Ataqwallahi, hilo la kwanza. Wa anna alama anna alwaqtu huwa ra'su malul insani, na tunatakiwa tujue wakati ndo rasilimali yako. Famahama kathuran, kadiri unavyouona ni mwingi, fahuwa qalilun, hakika wakati ni mchache. Wa mahama talan, na unavyouona ni mrefu wakati, fahuwa kasirun, wakati ni mchache. Dakika ni kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Ukajasikia yule khatibu ndio kamaliza lile neno la mwisho kadondoka, kumbe tayari ameondoka. Kadiri unavyouona ni mrefu wakati, hakika ni mchache. Faliyaghtanimu kullu mri'in waqtuhu, faidika, jivunie ndugu yangu kutokana na dakika hiyo uliyokuwa nayo, itumie vizuri. Fahuwa mas'ulun anhu, utaulizwa juu ya dakika hiyo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la tazulu qadama abdin, hautonyanyuka unyayo wa mja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata yusala an khamsin, mpaka ataulizwa mambo matano. Umruhu fima afnahu, jambo la kwanza, wakati umeutumiaje wakati wako. Wa an shababihi fima ablahu, ujana wako umeuchosha, umeuchakazaje ujana wako? Kwa kuangalia mpira, kwa kucheza mipira, au ujana wako utaulizwa umeuchakazaje ujana wako. Wa an malihi min aina iktasabahu, mali unayo umeuchumaje? Wa fima anfakahu, baada ya kuipata hiyo mali umeitumiaje? Ni swali utaulizwa. Wa madha amila fima alima, umelifanyia kazi gani lile uliloambiwa? Tushakumbushana hapa kuhusiana na wakati. Je, umeuitumiaje ilmu hiyo uliyeipata? Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya Rabbi nad'uka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana. Anta qulta wa qawluka alhaq ud'uni fastajib lakum fahana nad'uka ya Rabbi fastajib lana innaka la tukhlifu almi'ad. Arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Ja'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ya Rabbi hadina wahdi bina waj'alna sababan liman ihtada. Ja'alna hidayah fi qulubina waj'alna hidayah fi qulubi ahlina waj'alna hidayah fi qulubi ahli alqarya waj'alna hidayah fi qulubi ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Rabbi ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ibadallahi, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azim al-jalil yadhkurukum